Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Karibu katika chaneli yetu ya Fellowship TV. Na leo tupo na mwalimu na mwinjilisti Nyange. Tunahitaji kujifunza na kufahamu baadhi ya vitu kutoka kwake. Karibu mtumishi. Mtumishi wa Mungu, tunahitaji kufahamu, je, unawezaje kumsaidia mtu aliyeshindwa kusamehe, mtu aliyeishi na maumivu kwa muda mrefu, mtu aliyebeba vitu vizito moyoni mwake kwa ajili ya kitu fulani? Tunaomba utusaidie kama mtumishi, tunafanyaje au huyu mtu tunamsaidiaje aweze kuachilia yale ambayo ameyabeba katika moyo wake na kusamehe kabisa?
Asante sana kwa ajili ya swali zuri, lakini pia lililobeba mada kubwa. Kwanza nianze kwa kusema kusamehe si jambo rahisi, ni jambo gumu kidogo, na ndio maana watu wengi waliokwazwa, waliojeruhika, walioumizwa wanashindwa kusamehe kwa sababu ni jambo gumu, si jambo rahisi kama ambavyo linavyotamkika. Lakini nikiwa najibu swali lako, tunawezaje kuwasaidia watu ambao wanashindwa kusamehe, wanaoishi na maumivu moyoni kutokana na wale ambao waliowakosea? Kwenye Injili ya Mathayo sura ya 16 ule mstari wa 23, nijibu swali lako kupitia neno hilo. Utaona Yesu akiwa anazungumza mstari ya mwanzoni kwa habari ya kifo chake na kufufuka. Anawaambia wanafunzi wake, jamani, mimi nitakamatwa na wakuu wa makuhani na waandishi, nitasulubishwa, nitatemewa mate, nitakufa, lakini anasema siku ya tatu nitafufuka. Wakati anazungumza hivi, unaona Petro majibu aliyoyatoa ni kama vile anaonyesha kwamba mimi nikiwepo hilo jambo halitatokea. Lakini Yesu katika mstari wa 23 anamjibu Petro, anamwambia toka mbele yangu shetani wewe. Sasa hebu tuijadili ile kauli ya Yesu anayosema toka mbele yangu shetani wewe. Hapo tutapata jibu jinsi gani mtu anatakiwa asamehe kupitia neno hilo. Yesu wakati anamjibu Petro, kweli alikuwa ni Petro. Lakini kwa nini Yesu amwambie Petro toka mbele yangu shetani wewe? Maana yake Yesu aliona ili jibu ambalo Petro amelitoa halitokani na yeye mwenyewe. Kuna kitu kipo ndani yake. Kuna roho imemvaa Petro. Kuna kitu Petro yuko nacho. Huyu sio Petro unayemfahamu. Amejibu kwa sababu ameongozwa na roho ya adui. Sasa ili umsamehe mtu aliyekukosea, kwanza unatakiwa uone sio yeye aliyefanya, ila ni roho iliyomvaa, roho chafu imemvaa, na ndio maana akakufanyia mambo hayo, akakuumiza, akakujeruhi, akakufanyia mambo mengi, mengi sana, kwa sababu si rahisi sana tuje kwenye eneo la mahusiano. Sio rahisi sana mtu kwa mara ya kwanza akasema anakupenda, alafu ghafla tu akawa anakuchukia. Lazima kuna kitu kimetokea, na ukichunguza hujamfanya chochote, hujamkosea chochote, maana yake kuna roho imemvaa. Mtu ambaye alikuwa anakuita majina mazuri, majina matamu, alafu leo anakuita labda mbwa, na kivyovyote vile huyu mtu amebadilishwa. Kwa hiyo ili uweze kumsamehe lazima usimtazame yeye, utazame kwamba huyu mtu ana roho iliyomvaa. Unajua ndugu mtangazaji, wanadamu si wabaya. Mungu aliwaumba wakiwa wazuri. Mungu aliwaumba katika namna nzuri. Lakini kwa nini wanadamu wanafanya mabaya? Zile roho zilizokuwa ndani yao ndizo zinazowafanya wafanye mabaya. Kwa wakati mwingine mtu akikukosea usipate shida sana na usimlaumu sana, kwa sababu of course wanaoumizaga watu ni watu wa karibu na hao watu, wanaowakwaza watu ni watu wa karibu na hao watu. Kwa wakati mwingine mtu anasema hivi, hata huyu amenifanyia hivi hivi, huyu kweli nilimpenda akanifanyia hivi, huyu nilimheshimu, huyu nilimjali, huyu nilimthamini, huyu pengine nilimsaidia kwenye biashara yake, nilimsaidia akaajiriwa, lakini ndiye akawa sababu ya mimi kufukuzwa kazi. Inapofikia hapo mtu hawezi kusamehe. Kwa hiyo mimi nipende kwa wale ambao wanatufuatilia kuambia, hasa watu ambao wameishi kwa muda mrefu na maumivu kwa sababu ya watu waliowaumiza, wanapaswa wasamehe, cha kwanza. Na katika kusamehe watumie watumie maarifa haya kuwaona wale waliowakosea kwamba sio wao, bali ni roho ya adui iliyokuwa ndani yao.
Asante mwalimu, asante kwa ufafanuzi mzuri, tumeelewa. Lakini pia kuna vitu vingine au tulikuwa tunahitaji kufahamu zaidi. Kuna faida gani ya Mkristo kusamehe? Mimi nikiwa kama Mkristo, ninapata faida gani nikimsamehe mtu aliyenijeruhi kwa muda mrefu?
Asante, nirejee tena neno la Mungu, Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 15, nasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu. Bali ninyi msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa faida ya kwanza, tunatakiwa tusamehe ili sisi tuweze kusamehewa na Mungu. Na kama hatutasamehe, maana yake hata maombi yetu hayatajibiwa. Kwa katika kusamehe kuna faida nyingi sana. Tunasamehewa na Mungu, lakini tunatakiwa tusamehe ili tutengeneze uhusiano wetu na Mungu uwe mzuri. Mahusiano yetu na Mungu yatakuwa mazuri pale ambapo tutakapokuwa tumewasamehe waliotukosea. Lakini pia tunabarikiwa, tunainuliwa, tunafanikishwa katika mambo mbalimbali. Msamaha ni kitu kikubwa sana. Wakati mwingine hatusamei kwa sababu ya wale waliotukosea, tunasamehe kwa sababu sisi tuna safari ndefu, na safari hizo zinahitaji msamaha wa Mungu katika maisha yetu, lakini pia zinahitaji amani, kwa sababu wakati mwingine usipomsamehe mtu utaendelea kubaki na kile kinyongo, na ukiwa na kinyongo moyoni mwako utakuwa na amani, na ukikosa amani hautakuwa na mafanikio. Ayubu ameandika anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kwa hakuna mema nje ya mtu kutokuwa na amani.
Asante sana mwalimu, tunashukuru kwa ufafanuzi mzuri juu ya swala zima la kuhusu msamaha. Karibu sana ndugu mtazamaji, karibu sana kwenye chaneli yetu ya Fellowship TV, na kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe. Ubarikiwe.